Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Hello TZ, hello Tanzania, hello mwana HBTV. Leo ni siku nyingine tena ambayo nakusogezea story ambazo zina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya story kubwa zaidi ambayo inaonekana especially kupitia kwenye page mama zaidi zile za Instagram ni story ambayo inamhusu Q-Chief, yani Q Chillah, moja kati ya marejendali wakubwa zaidi Tanzania na moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri since the way back mpaka kufikia muda na wakati kama huu. E bwana, unaambiwa kwenye page mama zaidi ya Instagram ile ya Q-Chief ambayo ndo kwanza kabisa ni changa nje ya umri ambao anao kwenye game la mziki hapa nchini Tanzania, ameweza kuposti kile kitu ambacho kimefanywa na Harmonize mpaka kufikia hatua ya kupelekwa number 1 on trending East Africa, number 1 Tanzania, number 2 nchini Kenya na namba nyingine ambayo bado haijafahamika nchini Uganda. Mara baada ya hiki kuweza kufanywa na Q-Chief kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, watu wengi wamefunguka zaidi juu ya hicho ambacho kimefanywa na Harmonize, lakini pia ameweza kufunguka juu ya nini sababu na chanzo kikubwa zaidi cha Q-Chief kutaonekana kama moja kati ya watu ambao wana utajiri ambao unarandana na umri ambao ameutumia kwenye kazi zake za kimziki nchini Tanzania. By the way, pia nimepata airtime ya kuweza kupita kwenye page mama zaidi ile ya Harmonize na kuangalia ni nini ambacho amekiandika juu ya ujumbe mzito ambao uko dedicated zaidi kwenye maisha ya Q-Chief. Unaambiwa e bwana, Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao uchungu wa mziki wa Q-Chief amekuwa nao at if, yani as if yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanaimiliki ama wanamiliki chumba cha roho ndani ya moyo wa Q-Chief. By the way, ni moja kati ya vijana ambao wameweza kulalamika sana na kusema aisee, kwa kila ambacho kimejitokeza mpaka upelekwa number 1 kimenifanya nilie kwa furaha zaidi. Hakika Q-Chief anastahiki kuwa na maendeleo ambayo bado hajayapata, na Q-Chief anastahiki kufikia level kubwa zaidi ambazo watu bado wanaona ya kwamba anahitaji akuzifikia. Hebu sema nami pia kwa njia ya comment hapo chini, I mean kwenye upande wa comment section utuambie ni nini ambacho wewe binafsi unaweza ukakisema juu ya maisha ya Q-Chief, na vipi kwenye ile ambayo imeandikwa as the back hashtag back of the Q-Chief kwenye industry ya muziki hapa nchini Tanzania. Mimi kazi yangu huwaga ni moja tu, kukusogezea kila update za Tanzania na nje pia mipaka Tanzania, na kazi yako na wewe iwe moja tu, kuhakikisha kwamba umetune in hapa ndani ya HBTV kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Q-Chief right here along the HB Media Team. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.